J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Yes, hapa ni nje ya viunga vya Benjamin Mkapa mapema sana asubuhi. Taarifa ambayo alitoa ofisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe kwamba vigezo vya kuingia hapa, kwanza uvae jezi ya Yanga ambayo imetengenezwa na GSM kama vile ambavyo mwananchi amevaa hapa, lakini pia kikubwa, kuanzia saa 2 asubuhi wakutane Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuingia mapema kwenda kujaza siti za watu 45,000 ambao zimenunuliwa na bosi GSM. Sasa mpaka sasa mashabiki wa Yanga kama unavyoona hawajaingia hapa. Tunaenda kupiga nao story mashabiki kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea hivi sasa hapa nje ya viunga vya Benjamin Mkapa. Niko na brother, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Majina ni nani?
Mimi naitwa Ibrahimu
Ibrahim, kutokea wapi?
Mbande.
Kutokea Mbande.
Yeah.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Yeah.
Vipi, nini kinaendelea hapa?
Mimi mpaka sasa hivi sielewi, mpaka sasa hivi mageti hayajafunguliwa, na kati afisa wetu wa habari wa Yanga alituambia mpaka saa 2 mageti yatakuwa wazi, watu wataanza kuingia, imradi wewe na jezi. Mpaka sasa hivi watu tumejaa, sielewi mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kitu gani, mpaka sasa hivi mageti hayajawa wazi.
Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote ambayo mmepewa labda kwa nini mpaka sasa hivi mageti hayajafunguliwa?
Hatuna taarifa yoyote mpaka sasa hivi.
Okay.
Ndo nauliza mpaka sasa hivi kuna nini? Mpaka sasa hivi mageti hayajafunguliwa, kati tuliambiwa saa 2 mageti yatakuwa wazi. Ndo nataka kujua, tuambie Ally Kamwe huko mpaka sasa hivi kuna nini? Atoe taarifa.
Na kadri time inavyoenda unaona watu labda wanazidi kuongezeka kwa muda uliokaa hapa.
Watu wanazidi kuwa wengi mpaka sasa hivi ni wengi, wanazidi kuongezeka mpaka sasa hivi hatuelewi. Watu tumejaa, hao inataka kuwa kama siku ya finali.
Unahofia usalama?
Na ufia usalama watu, siku zile ya finali watu walikufa mpaka leo, wengine vilema mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini viongozi wako, kwa sababu tumeona hapa baada ya muda mchache mmeambiwa mtaingia, au ni ahadi ambazo mlikuwa mkipewa tangu asubuhi?
Viongozi natakiwa wanavyotoa taarifa wawe makini. Taarifa zao zile za ukweli, wasiwe wanaongopa. Kama ni wamesema saa 2 iwe saa 2 hiyo hiyo, kama ni saa 3 iwe saa 3 hiyo hiyo. Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wamejaa, unategemea nini? Au wanataka tuanze kuona kama siku za finali?
Mbona mapema sana asubuhi wananchi mnaanza kulalamika?
Hebu angalia watu walipokuwa wengi. Hao wanataka tutoe kafara kama siku za finali.
Sio muda ambao mnaweza mkaanza kufanya mambo mengine kwanza kidogo kidogo.
Hapana, watu ni wengi, usalama, usalama, usalama. Watu wanataka kuingia mapema asipate kashikashi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Lakini kwa mtazamo unavyouona leo, vipi zile siti 45,000 ambazo zimenunuliwa na bosi mnaenda kuzijaza?
Yeah. Tunajaza. Tunajaza mpaka sasa hivi watu waliopo wengi hapa nje, wako wengi sana.
Tuna uwezo kujaza mpaka uwanja huru kajaa, mpaka sasa hivi unaweza kujaa mpaka sasa hivi.
Bwana wana Yanga.
Watu ni wengi sana mpaka sasa hivi. Tumezidi, tumejaa wengi nje hapa. Nashangaa mpaka sasa hivi tumejazana nje mpaka sasa hivi uwanja ungekuwa umeshajaa mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa hiki ambacho unakiona hapa leo, kama support wana Yanga wamekuja, wamepewa nafasi ya kuweza kuiona timu yao na kuisapoti. Labda unaona inachagiza kwenda kupata ushindi dhidi ya Medeama ambapo ni mchezo muhimu sana huu. Inaonyesha taswira ya kwenda hatua ya robo finali CAF Champions League.
Ushindi namba moja ni mashabiki. Mengine yanafuata. Maanake uwanja wanavyokuja mashabiki ni wengi, maanake na wachezaji wanafanya vizuri kulingana tayari wanaona uwanjani tayari mashabiki wanasapoti kila kwa kitu ambacho wanachokifanya. Umeona bana?
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi?
Nawaambia wajitokeze mapema, wasogee karibu, tuje tuangalie mechi kwa siku ya leo. Tunapata ushindi wa goli 4-0.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.